Nenda malaika, nenda hapo simama, niwasaidie watu kwa dakika chache, alafu niendelee. Nimesema wewe fanya haraka au nikuache mimi. Nenda pale. Nenda pale. Kuna mama alikuwa amekaa hapa mara mtoto. Hujatoka? Wewe. Cha kwako kivuli. Kivuli hiki cha kwenye jua kiwa natembea, kivuli kimechotwa kwenye hali ya mwili, kimeunganishwa kwenye roho. Ona, mara nyingi ukiwa umeingia kwenye ulimwengu wa roho, vitu vingi ambavyo vinafunuka rohoni vinakuwa ni vya vita, unakuwa na mapambano makubwa kwenye ulimwengu wa roho. Mapambano hayo unakuwa unaona kwenye ulimwengu wa roho yanakuwa yanaiba mvuto wako wa kuyafanya maisha yako ya kuletea watu wa muhimu na sahihi kwenye maisha yako. Na inapotokea ikafunguka njia ya mtu wa kukufaa kwenye maisha yako, baada ya muda mchache unapata message mbaya kwenye ulimwengu wa roho, yule mtu anafarakana na wewe na kukataa.
Kweli.
Ninachosema ni sahihi.
Sahihi.
Sasa nataka nikuvute kutoka kwenye ulimwengu wa giza kwa kivuli cha kunyakuliwa. Maana kwenye mwili wako hakuko stable. Yaani kuna vitu unakuwa unafeel kama unapungukiwa kwenye mwili. Kivuli chako ndicho kimeenda navyo. Unanielewa vizuri?
Naelewa.
Nataka nikuombee nirudishe kivuli chako kimeibiwa ili upate mvuto wa kiungu uanze kufaidi maisha yako ya wokovu. Uko tayari?
Niko tayari.
Fumba macho yako, inua mikono yako juu.
Na watu waliokufa naongea
Na nikisema hivyo unaongea waliokufa. Nikwambia unaota vitu vibaya, sio vizuri.
Na manyoka.
Na manyoka.
Ndio.
Kivuli kimeunganishwa kwenye mwaka jana na mwaka juzi. Kuna mipango iliyobeba hela zaidi ya milioni 600 ambayo imekufa kwa kivuli kuwa hakipo. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 9 utakuwa umeiona nuru ya Mungu
Kweli.
imewaka juu ya maisha yako, na ndoto chafu hazitakuwa juu yako tena. Inua mikono sasa, ufumbe macho yako, mwekee mkono kwenye kifua chake hapa. Mwingine akae nyuma yake hapo. Naomba. Baba, katika jina la Yesu, nakuombea sana kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninamwombea kivuli ambacho kimeibiwa kichawi na kuiombea nyota yake juu yake na kuombea mvuto wake juu yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, uanze kurudi, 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 uanze kurudi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kuita rudi, na kuita rudi, usitumikishwe kuzimu, usitumikishwe kuzimu. Wewe roho ya nyoka iliyokaa kwenye maisha yako, wewe roho ya machafuko iliyokaa juu yako, roho za mauti ambazo zimebebwa na watu waliokufa, wanaopambana na maisha yako, wanaopambana na kazi ya mikono yako, wanaopambana na ndoto zako, kwa jina la Yesu na kutoa mikononi mwao, ninakutoa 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 mikononi mwao, nakurudisha, ninakurudisha, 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 ninakurudisha. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Uanze kuja, uanze kukutoa katikati ya mateka kwa Jina la Yesu Kristo hai, anayewinda watoto wako anakuwinda na wewe. Leo nasema naye kwa jina la Yesu Kristo hai, wewe uko huru kuondoka Bwana kupitia mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka na Yakobo, uwe juu ya maisha yake. Kwenye miezi kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana mpaka mwezi wa 4 mwaka huu, tuelezee.
Baba, mimi kuna mtu alishtukia anasema tena, alienda kumwambia, alimwambia Elieti kwamba huyu mama namchukia, namchukia, namchukia kabisa. Kisa mwanangu alisoma na bwana yake chuoni. Sasa wakawa wanaitana shosti, na mwanangu huwa ana tabia za ujinga huo hana. Yule dada akasikia hajazaa, mimi mwanangu akawa amezaa mtoto amemleta pale. Yule mtoto akawa anamuita anko, kumbe yule akachukia. Akaanza kusema mimi ananichukia. Na nikaja kuulizwa na mtu, hivi huyu ulimkosea nini? Mimi sijamkosea, lakini tokea hapo baba naumwa na siku moja nimekuja kusali hapa, ukasema nina kansa ya tumbo na nimepona kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini mimi nikachukulia poa, nikasema mbona mimi siumwi tumbo? Mbona niko vizuri? Baba nakwambia nilikaa kama wiki moja. Niliumwa ili tumbo lote hili. Nilikuwa siwezi kusimama baba. Nimeenda kupimwa kweli nina kansa. Wamesema sasa hivi hata kula siwezi kumeza. Hapa kimezeo kameshabaki kadogo. Huku chini huku yani baba. Mpaka nikamwambia jana Elieti juzi, nikamwambia mimi nahisi kufa. Kumbe baba aliniona kwamba mimi nina tatizo kubwa. Sikujua kama nina tatizo. Hapa nilipo nimeenda kufanyiwa kipimo waone hiyo kansa yangu iko stage gani baba. Niombee. Niombee baba.
Hata nilikuwa sikumbuki, kama sema habari ya kansa nimekumbuka. Nilimwambia amerushiwa kansa ya kichawi, lakini Mungu anaenda kumponya. Wakati tuko naye pale, kumbe hakuwa ameniamini.
Lakini nilikuja kuumwa, siwezi kusimama. Nikaenda wakasema ni UTI. Hamna. Anakula ya kwenda hospitali nakataa. Mimi napenda sana kugandwa, lakini nikawa sitaki kwenda. Nikaja kwenda, mwanangu akasema nenda tu Kamanga. Nimeenda Kamanga, wanapima wanasema mama, yani umeshakuwa huku njia ya kupokelea chakula kamebaki kashimo kama haka kadogo sana, yani nakaribia toka nimetokaga hapa sijawahi kula vizuri, na kunywa uji uji tu baba.
Kadogo. Kansa imekutafuna.
Kansa imenitafuna.
Nilizungumzia kansa yeye hajaijua. Hata madaktari hawajamwambia. Yeye alikuwa anaona ako sawa, mimi nikamwambia unaugua. Umemwamini Mungu asilimia ngapi?
Yaani baba namwamini asilimia 100, nimekuja.
Apone asipone? Apone? Eh? Apone? Amen. Yaliyofunuliwa yanakuwa ni ya kwenu, yaliyofichwa ni ya Bwana. Si sawa? Ni sawa. Njoo binti, wewe njoo. Njoo. Stahili sifa za moyo wangu. Stahili
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu. Ee Mungu wangu na kuabudu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, natoka nao.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakuombea uzima na afya njema kwa jina la Yesu Kristo. Kansa, kansa ya kutengenezwa, kansa ya kichawi, kansa ya kishetani, kansa ya kipepo iliyowekwa juu yako, ninaiagiza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, niachie kwa damu ya Yesu, niachie kwa damu ya Yesu, niachie kwa damu ya Yesu. Nakutamkia uponyaji, ninakutamkia uponyaji, nakutamkia uponyaji. Vipimo vyote vya kitabibu havitaona tena magonjwa ya kansa juu yako, kwa sababu Mungu amekufungua. Ile pepo iliyotuma kwako ikaingia kwenye tumbo lako, ukaanza kula kizazi, ukaanza kula sehemu ya vyakula ya tumbo. Leo nakuagiza kwa jina la Yesu, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, toka kwa jina la Yesu. Umepata uzima. Umepata uzima. Umepata uzima. Kuna tamani kuwa msali.
Kabisa.
Sio kama kufanya biashara sisi nataka nifanye kazi kubwa.
Hapana.
Nataka niombee. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna giza kubwa ambalo wewe umewekwa ndani yake, na giza hilo linakusumbua kwa sababu kuna mtu kwenye ulimwengu wa roho anakuwa anakuja kukuingilia kwenye ndoto, kufanya na wewe ndoa. Mara nyingi anakuwa anatokea kwenye nuru, amekuweka gizani. Weka macho akatae. Kuna giza kubwa na umetengenezewa ugonjwa kwenye mwili, kwenye via vyako vya uzazi kunakuwa kuna moto, unakuwa ni kama unawaka, na mara nyingine unafikiri kama vidonda vya tumbo, kila chakula baada ya kuwa na njaa kwa muda mrefu unakuwa unasikia tumbo linakuwa linakusumbua. Tatizo sio vidonda vya tumbo, tatizo zile mbegu zilizoingia ndani yako kwa ulimwengu wa giza kupitia yule anayekuja kukuingilia kwenye ndoto, amepandikiza magonjwa kwenye njia ya uzazi. Matatizo hayo unakuwa unayasikia au unaongea peke yako? Unakuwa unasikia. Nataka Bwana kufungua ili uwe na uzima. Uko tayari kuwa na uzima? Uko tayari kuwa na afya? Na mikono yako jifunge macho. Kuna marafiki wawili ambao ukiwa kwenye mkwamo wa kimaisha wanapenda sana kukujulia hali. Ni hawa. Piga simu, yaani ukimwelezea unavyokwama, yeye moyo wake unafurahia kwa ndani, lakini kwa nje wamebeba ubaya mkubwa sana. Na mama umepona, kansa imepona, nenda upime umepona, Mungu amepona, Mungu amekuponya. Amen. Mungu amekuponya. Sasa ukipata mlango unaotangaza kuelekea kwenye kufanikiwa, kuanzia pale wewe nao hamuelewani. Ni wawili hata sasa hivi hamuelewani nao. Baba takatifu ni wewe peke yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Ninamwombea binti huyu kwa neema na kwa mafuta niliyotiwa. Yule pepo anayekuja kumwingilia akiwa ndotoni, ninamkausha. Kauka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kukausha usije tena juu yake kwa jina la Yesu Kristo hai. Ninakuagiza usiwe juu yake, usiwe juu yake. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Utoke ndani yake, utoke kwenye kizazi, toka kwenye via vya uzazi, kwa damu ya Yesu Kristo hai, kwa damu ya Yesu Kristo hai, na kufungua, funguliwa, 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 unatenda Shatarabosh, Rebagabosh, Keterebosh, Satarabosh, Rabasatayarabosh, Kapapas, Varabosh, Teramayanderebosh. Katika jina la Yesu Kristo hai, ninakuponya. Kuna vidonda, vipele vidogo vidogo, baada ya kuingiliwa vinakuwa vinaota sehemu za siri. I command the fire right now with the name of Jesus. Receive fire, receive fire, receive fire, receive fire in the mighty name of Jesus. Pokea moto, pokea moto, pokea moto kwa damu ya Yesu hai. Upate ushindi. Kataa. Umewahi kumwona mtu kama mimi hapa? Hujawahi kumuona? Ndio mimi unaniona. Ndio unaniona. Subiri ushangae sasa nikuone. Ni kesi ya huyu. Na unapokuwa unaona faraka ile ya mgogoro inatokea kati yao ya wewe na wao, wamekutengenezea kwenye ulimwengu wa roho kukataliwa. Na unapokuwa umeanza kuona maono mazuri kuhusu maisha yako yajayo na familia yako ambayo unajiandaa kuishi maisha hayo mazuri ya kifamilia, unanielewa? Anatuma mtu wa mtego ambapo anakuja kuongea na wewe like ana wema, like anakuhitaji, like anataka kufanya maisha na wewe. Yaani kosa lako tu ni kukubaliana naye. Ukikubaliana na yeye, natokea vita, mnaanza kuvurugana. Weka akatae, nitakuzabua kofi.
Baba, juzi alikuja na rafiki zangu.
Nikae.
Alipokuja nilikuwa najisomea, nilikuwa nafanya kiu ya kusoma, lakini badala ya kuondoka wao kiu imekata kabisa, na hapo Jumatano na mtihani. Baada hapo akapiga rafiki yangu mmoja ambaye tumepotezana mwezi wa nane kwenye mtihani ule wa pharmacy, tumemaliza ule nitafuta juzi kati, ananiambia vipi hali yako, safi nini, unaendeleaje? Nasikia sasa hivi umeendelea vizuri. Nikamwambia niko vizuri, namshukuru Mungu. Lakini baada ya hapo nitafuta tena, hata nikiwaambia watu kuhusu kama nataka kusoma kitu fulani, wote wamenitenga, hawana upendo na mimi, sina mtu yote na kumkimbilia kumwambia chochote, naomba unisaidie.
Can I go deeper? Unaenda wapi na begi lako? Tena ya kujitibu. Mungu amekufungua. Nenda kaa. Can I go deeper? Huh? Wewe bali tena. Can I go deeper? Sasa wewe baada ya kushika vizuri maiki unakaribia kuolewa. Wewe unashika maiki vibaya. Ukipata kanisa moja kwa moja. Ana maiki. Au na hata habari. Njoo hapo nielezee. Au nifikiri utani.
Sio utani. Hawa uelewi kila kitu. Eh? Eh? Ufahamu, nikufahamishe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti mtakatifu, ninamwombea binti huyu kibali chako, ninamwondolea roho ya kukataliwa aliyotupiwa na marafiki zake wasiopenda kufanikiwa kwake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kupatia nguvu ya kuinuka na kufanikiwa kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Maisha yako yamewekwa mikononi mwa Bwana, wala hawataweza kukuharibu tena, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, na kupatia akili na ufahamu katikati ya wale wanaotamba mbele yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maisha yako yawe juu yao, uwe na nguvu juu yao, uwe na mamlaka juu yao, uwe na tawala na miliki juu yao, katika jina la Yesu Kristo hai. Tangu sasa neema ya Bwana iwe juu yako kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sogea. Umekuja na nani hapa? Grace gani? Grace? Wewe ni wa kwako? Ni wa wewe. Mnakaa na watoto mzuri? Kwenye mwili wako kuna mapembe manne ambayo yamepangwa kwa njia za chale ambazo wewe umekuwa na shida kubwa ya maisha, wakikupambania wazazi wako kutafutia msaada. Kila mlikokwenda hukuwa unapata msaada, ulikuwa unawekewa tatizo. Kwa nini? Kwa sababu umepewa na Mungu nyota ya kuvuta maisha makubwa. Kwa hiyo nyota yako ilitolewa ndani yako, yakawekwa mapembe yako manne ambayo yanakuwa yanakuunganisha wewe na ulimwengu wa giza, na yamesababisha maisha yako yaendelee kufungwa na kukwama. Lakini neno la Mungu linasema nami kwamba nikutoe kule walikokuweka, nikurudishe kwako kuwa wewe mwenyewe. Maisha yako ni magumu sana. Umejaribu kutafuta amani, amani imeshindikana. Umejaribu kutafuta furaha, furaha imeshindikana. Umejaribu kutafuta maisha, maisha yameshindikana. Mpaka sasa unakuwa kwenye mahangaiko. Mwekee maisha kataa. Nachosema ni sahihi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nikamatie kwenye mbavu zake. Kunakuwa kuna nguvu inakuja inamzofisha kwenye mbavu zake, ambao anapobanwa mbavu, mapafu anashindwa kupumua vizuri. Unanielewa ninachosema? Shatarabazeketeri karaboshitiri bazayaraboshitiri makatarabasatarabosh ribasatarabayandanamoshitiri katika jina la Yesu. Robo shaka mwenye tena, mwenye tena, mwenye tena, miguu yako itie nguvu kusimama kwa jina la Yesu. Mlango uliopitia kuingia ndio mlango unaokuagiza kuondokea. Mlango uliopitia kuingia ndio unaokuagiza upitie kutawanyika katika jina la Yesu Kristo hai. Nyoka ya binti huyu, leta hapa, leta hapa, leta hapa, leta hapa, leta hapa, leta hapa, leta hapa kwa jina la Yesu Kristo hai.
Amen.
Binti huyu mnamkomboa.
Amen.
Yale mapembe mliweka kwenye mwili wake, na achilia moto kwenye mabega yako na kwenye kifua chako na kwenye mbavu zako Na kwenye mapafu yako kupitia jina la Yesu Kristo. Mwachie aweke huru, mwachie aweke huru, mwachie aweke huru, mwachie aweke huru, mwachie aweke huru. 1, 2, 3, 4, 5. Toka! Jesus mighty name. Usiogope roho za mashetani kwenye macho yako na kwenye kinywa chako. Anga limefungwa kwa ajili yako. Fungue hii, mfunge hili lingine. Mna heri kumleta huyu mtoto mahali hapa. Heri sana kumleta mahali hapa. Kuna nguvu za giza kubwa sana nyumbani kwenu ambazo zimepitia kwa macho na kwa mdomo kuingia, na kila usiku unakuwa umebebwa na kuchukuliwa. Sasa naye kanai sijui kama amewahi kumwamsha wakati wa usiku akiwa amelala, kunakuwa kuna shughuli kubwa huyu kurudi kwenye mwili, anakuwa anabebwa kwenye ulimwengu wa roho. Talk to me if of you understand for what I say. Nataka wala huwezi kushika hela ukiwa naye, lakini nitamfungua kwa simu leo, na usimuondoe. Neema aliyoweka Mungu kwake ni kubwa, ambayo wazazi wake wameiteka na kumwekea roho za miungu. Kila anachokiona kwenye macho yake kinaondoka naye, kila anachotamka kwa kukisifia kinaondoka naye, na akiona wakati wa mchana kila kitu anakichukua kwa njia ya macho. Wakati wa usiku wanakuja kumpeleka, wanatumia macho yake kuchukua na kinywa kutoa vile alivyokuwa anaviona. Kule wanatumia macho yake aone, alafu wanatumia macho yake kuchukua anachoona. Na akiwa kwenye kulala, hilo nitamweleza, nitasema yeye atajibu, lakini anapoitwa akiwa usingizini, safari yake inakuwa iko mbali.
Amina baba.
Njoo wewe. Wewe, yes.
Nabii, labda nizungumze kidogo, sina muda naye sana, na takriban kama wiki 2, lakini baada ya kuja katika macho yangu ya rohoni, nikiwa nafanya usafi katika ulimwengu wa roho kwenye kitanda changu, ile nanyanyua godoro nikakutana na mzinga kanyoka, nyoka tu ni mrefu tu, nikataka kumpiga akajificha, akapanda juu ya dari akawa amepotelea.
Zungumza.
Nyumba yangu ilikuwa bado haijafungiwa lenta hiyo ya katika ulimwengu wa roho, kwa hiyo ilikuwa ina wazi kidogo kule juu. Kwa hiyo nikasema huyu adui aliyetokea,
Mike iko wapi nzuri? Tumia nzuri.
nikaa najiuliza, kwa hiyo ndani mwangu nina nyoka tena chini ya kitanda, lakini nilipoanza kufanya kupambana naye akapanda juu ya nyumba akajificha kwenye zile nyumba ambazo zilikuwa zijapigwa picha ile nini ile kuziba ule uwazi wa juu ya baada ya kupiga bati kunakuwa kuna kuganda kwa uwazi vile, akawa amejificha maeneo hayo. Sasa baba, naomba tumfungue kwa sababu hiyo nilionyesha baada ya kuwa naye, maana alinieleza na changamoto, nikampenda kama mama jinsi binti anapojitafutia riziki kutokana na anavyojieleza. Anafanya kazi kwa watu wengi sana, lakini hakuna ambacho anapata, anafukuzwa saa nyingine.
Kinachomfukuzisha ni hiki kinachosema.
Lakini aliniambia kitu kimoja, anaweza kaona mtu anaruka, ameona kitu kilichomtega cha kichawi. Alimuona babake kinachomsumbua kwenye mguu, kwamba aliona mtu amekanyaga dawa ya uchawi. Sasa nikasema huyu mtu ana macho gani ya kuona vitu vya gizani? Kwa kuwa amekuja kwenye mikono yangu ya mimi niko nuruni, ndio nikaiona na hiyo nyoka. Sasa na mimi nikasema nitakwenda kwenye madhabahu ya baba yangu nabii, nitagharamika nimpeleke binti huyu, at least hata nimuozeshe kama ikimpendeza Mwenyezi Mungu, awe na maisha mazuri.
Can I go deeper?
Shangaa mpiga hata vigeregere. Nimeweka na wimbo niwashika na kuimba. Na niangalia tu. Miguu yako hiyo umevaa tena viatu, usivae. Usivae, tukusaidie sisi. Uko tayari kufungue? Uko tayari? Wakati wa usiku unakuwa unaiona safari inayokuja kuchukua.
Hapana, sionaje.
Uone safari inayokuchukua. Ila unaona kama ufahamu wako unakuwa ukija kuamka na uchovu mwingi kwenye mwili wako. Unaona kama viungo vyako vilikuwa vinatumikishwa labda kwa uchovu.
Sijawahi kufikiria hivyo, lakini naamka nimechoka.
Unaamka umechoka sana na kichwa kinakuwa kinakuuma ukiamka.
Ndio.
Na siku nyingine
Nilikuwa nimelala, lakini kuna mtu aliniambia ulikuwa unafanya matendo ya kifrimasoni.
Ulikuwa unafanya mambo ya Freemason.
Ndio, nikamwambia mimi sio mimi. Akasema hapana, ulikuwa unatenda matendo ya kifrimasoni, alafu ulikuwa unasikia, unaona kabisa, unaangalia juu, unawaambia mniache. Lakini nikamwambia labda sio mimi. Akasema hapana, mimi nimekuogopa.
Akakuogopa.
Ndio.
Kwa hiyo unaona alichokuwa anasema, kila anachofanya na wanamuogopa watu wengi huyu. Macho yake ni hatari sana. Yanaona kitu hivi, yanaondoka nacho. Na usiku anakibeba kwenye ulimwengu wa giza.
Na naweza kuona wachawi wakati wa usiku nikiwa nimelala.
Unaweza kuona wachawi wakati nitafanyaje? Wameshamleta. Na mimi ndo kiboko wa matatizo. Fumba macho yako. Baba uishiye milele, shika hapa. Wewe shika kipajini hapa. Katika jina la Yesu Kristo ninaagiza moto kwenye ulimwengu wa roho. Utoke ulikowekwa. Utoke ulikowekwa. Utoke ulikowekwa. Utoke ulikowekwa. Rudisha hapo, rudisha hapo. Bado. With the mighty name of Jesus. With the mighty name of Jesus. With the mighty name of Jesus. Ninaagiza kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Hii mikono inaposhika na macho yakaviona, ninavirejesha kwa damu ya Yesu. Ninavirejesha kwa damu ya Yesu. Ninavirejesha kwa damu ya Yesu. Na kuita ewe binti, njoo kutokea kuzimu. Njoo kutokea kwenye mashetani. Njoo kutokea kwa mawakala wa shetani wanaokutumikisha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, msiendelee kujificha kwenye macho yake, msiendelee kujificha kwenye kinywa chake, msiendelee kushikilia kwenye mikono yake. Leo nawatoa, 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 leo nawatoa kwa jina la Yesu Kristo hai. Kwa jina la Yesu hai. Kuanzia leo ninakuapia kuwekwa huru, macho yako yasitumikishwe tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu aishie milele kwa utukufu wako. Pigania ndoto za binti huyu, anyanyuke na kuona mkono wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ilalia kwa nani? Baba yako ni nani?
Isaac.
Yuko wapi?
Bukoba.
Yuko Bukoba? Bukoba ya wapi? Wewe unanishangaa? Mbona unafanya hivi mkono wako? Eh? Bibi yako yupo? Ameenda wapi?
Mimi za
Eh.
Yupo.
Yupo wapi?
Kabangaji.
Eh?
Kabangaji.
Kabangaji. Kabangaji wapi? Jagona Kayenze. Ndalipo. Eh. Unakaa naye? Eh.
Kama dada.
Unakaa na dada? Yupo?
Yupo.
Dada yako? Eh, njoo nielezee. Kwa sababu nataka nitoe kwenye madhabahu za kana iko lipa. Eh? Ishara zilikuwa zinawekwa kwenye miguu yako.
Was Friday and Wednesday. Umesikia, yani umesikia miguu ikiwa chini ina vitu vinacheza, lakini hukuelewa fasiri yake. Nataka niongee nini kilikuwa kinafanyika sasa hivi. Sio mtu yake akatae na wewe.
Ni kweli baba.
Nani alikuwa amevaa viatu vyako?
Hivyo ndivyo baba sijui huyo mgeni aliokuja naye.
Eh?
Huyo mgeni aliokuja naye.
Eh.
Alipokuja mara ya kwanza alikuwa amevaa viatu vyangu.
Alikuwa amevaa viatu vyako. Ehe. Tueleze uligundua.
Baba, huyu nimempata jana kutoka kwa mke wa Kasian, baada ya kuwa mkamwana ameondoka, tulikuwa tunaomba kwamba tupate hata mtoto kwa tukamwacha pale nyumbani.
Aha. Aha.
Hapa akaja naye. Tukawa tumeamua tuje naye kanisani leo.
Mariamu, mtoto huyu amepewa kitu kibaya sana cha kusumbua maisha ya watu wengi. Au nimwache kwanza kumfungua mkae naye wiki 2 alafu mjionee. Kwa sababu kuwahi mkasema labda wanasema uongo. Mwache kwanza approve kazi yake.
Ukimwacha na maana anaondokea hapo leo.
Eh?
Ukimwacha
Ah, lakini kuondoka ameshamleta. Ni muhimu. Watoto tunaokuwa tunaishi nao ni muhimu kuwa tunawachunguza kwenye roho sana. Watawaletea matatizo kama mnakuwa mkai kwa roho. Mmenisikia? Mmenisikia mimi? Mimi sina ubaya, yeye tunafahamiana na yeye. Mimi na ubaya naye? Sina, nimefungua wote, mimi na ubaya mimi? Hata huyu nimemfungua kwa na ubaya naye. Wewe hujafurahi nimemfungua? Wewe unanilipa pesa? Hujafurahi nimemfungua mtoto huyu? Kwamba huyu mtu ni wa namna gani lakini? Kunipenda na mimi nakuwa nakwambia. Wewe kasi ya yule mmechukua mtoto mnaelewana naye vizuri? Wewe mama una maji makubwa. Naongeza mimi kwenye kiti moto, kiti moto. Hata tukinunua kilo 10 sio mbaya. Kiti moto tule sisi. Tumefunga sana hapa hivyo. Alafu anatulipa mambo kutoka sisi Freemason. Wewe Freemason unataka kufanya huduma ya namna hii?
Hapana baba.
Eh? Jirani yako yule wa jana. Huyu mtoto mdogo huyu msichana ni mzuri of course kwa jinsi yake, kwa sababu shetani hajawahi kuchukua kitu ambacho sio kizuri. Ukiona shetani amejiweka kwa mtu, amejiweka kwenye kitu kizuri sana. Unaelewa eh? Unaelewa eh? Moyo wa huyu ni madhabahu ambao wanakaa zaidi ya watu 600. Tulia mwache. Zaidi ya 600 wanakaa, yani huyu ni kilinge cha watu zaidi ya 600. Mwanashangaa tena, si nyinyi mnasema baba God deeper? Si nyinyi mnasema God deeper?
Ndio.
Nilikwambia last time nataka kwenda kufanya kazi ya maajabu hapa madhabahuni. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Tarakoshiti bararusikipitarabas.
Amen.
Rabasata raboshikira mayandiribosia.
Amen.
Ribasata rabayandokona mashatata. Wengine huenda kwenye miti kuweka madhabahu za vilinge, wengine huenda kwenye barabara, huenda kwenye madaraja, lakini wachawi wamechagua kumgeuza mtoto huyu kuwa madhabahu yao. Kwa jina la Yesu, pasuka, pasuka ile madhabahu, pasuka ile Mamlaka kubwa ya jina la Yesu, madhabahu walioijenga kwako na wakakufanya kuwa kilinge, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, hii madhabahu iharibike, hii madhabahu iharibike, hii madhabahu iharibike, hii madhabahu iharibike kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. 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 Amen.
Toka umwachie, toka umwachie, toka umwachie.
Kabisa Bwana, kabisa Bwana, lamba Bwana, wewe ni moto, wewe ni moto na
Naagiza moto ndani yako, naagiza moto ndani yako wa kuteketeza madhabahu na kiungo cha kichawi katika jina la Yesu Kristo hai.
Bwana, lamba Bwana, wewe ni moto, meza Bwana, meza Bwana.
Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes, yes, yes. Amen.
Ninaagiza nguvu na moto, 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 nguvu na moto.
Ndiyo Bwana. Yes, yes.
Natembea maagano kwenye miguu yako, natembea maagano kwenye mikono yako, natembea maagano kwenye moyo wako, natembea maagano kwenye chako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Haribu, haribu Bwana, haribu Baba, Bwana, vuta, vuta Bwana.
Leo nakupa kukanyaga katika nyoyo mpya za Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Oh. Amen. Hallelujah.
Asante Mungu endelee.
Asante Bwana.
In the name of Jesus.
Yes, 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 yes.
Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Mshike hapa kwenye usawa wa mgongo na kiuno. In the name of Jesus. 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 Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kumweke karibu na Mungu sana. Karibu na Mungu sana. Karibu na Mungu sana. Awe karibu na Mungu sana. Msipokuwa makini katika roho ya kumpambanisha kukaa karibu na Mungu sana, na ninyi anawatoa.
Jana yeye nilivyomuuliza msali dhehebu gani, alisema ni TAG. Lakini ilipofika muda wa kumaliza chakula kusali kwenda kupumzika, yeye aligoma kabisa kusali. Nikamwambia kwa nini usiseme Mungu, hata useme kwa ufupi, Mwenyezi Mungu naomba tubariki usiku wa leo, lakini mdomo ulikuwa ni mzito, alishindwa kutamka.
Hawezi kutamka. Fire, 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 fire. Bwana msali fire! Bwana msali fire! Bwana msali fire! Au nifanye karibia nimpaishe muone. Fire! Sasa utaponea wapi?
Asante Bwana.
Utaponea wapi? Sasa rafiki yangu, nakupa kazi, nakupa kazi, kazi ya kwamba sema Yesu, nakupokea, uingie ndani yangu kwa moto, uingie ndani yangu kwa upanga, uvunje vunje madhabahu na kilinge cha kichawi kilichowekwa ndani yangu kwa jina lako Yesu, nimepokea moto, nimepokea nguvu, nimepokea msaada wa kuniokoa katika uovu wa kichawi aliyoniwekea kwenye maisha yangu.
Yesu, nakupokea, ingia ndani yangu kwa moto, ingia ndani yangu kwa upanga, uvunje madhabahu na kilinge cha kichawi kilichowekwa ndani yangu jina lako Yesu, nimepokea moto, nimepokea nguvu, nimepokea msaada wa kuniokoa katika ulevi wa kichawi aliyoniwekea kwenye maisha yangu.
Sema mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu.
Enyi wachawi mlionifanya madhabahu ya kuroga na kataa, niko kinyume, niko kinyume.
Enyi wachawi mlionifanya madhabahu ya kuroga nakataa,
Tamka, tamka, sema niko kinyume cha madhabahu yenu.
niko kinyume cha madhabahu.
Leo ninaapa,
Enyi naapa,
leo ninaapa, leo ninaapa Na mkono wa Bwana na kinywa cha Bwana kiko juu yangu kuhakikisha viapo vyote nilivyoviapishwa kwenu nimevifuta kwenye maisha yangu.
leo naapa Na mkono wa Bwana na kinywa cha Bwana kiko juu yangu kuhakikisha viapo vyote nilivyoviapisha kwenu nimevifuta kwenye maisha yangu.
Leo nimeweka kiapo kipya, kiapo kipya na Bwana wa majeshi.
Leo nimeweka kiapo kipya, kiapo kipya na Bwana wa majeshi.
Mimi sitaroga wala sitakuwa kilinge cha wachawi.
Mimi sitaroga wala sitakuwa kilinge cha wachawi.
Mimi ni madhabahu kwa ajili ya Kristo, sio madhabahu, sio madhabahu, sio madhabahu, sio madhabahu, sio madhabahu, sio madhabahu, sio hivyo.
Mimi ni madhabahu kwa ajili ya Kristo. Dhabahu, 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 dhabahu,
Sema sio madhabahu ya shetani.
sio madhabahu ya shetani.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, madhabahu zote za kishetani nazivunja kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, madhabahu zote za kishetani nazivunja kwa moto wa Roho Mtakatifu.
Jesus mighty name.
Amen.
Kwanza leo, kwanza leo, kwanza leo, kwanza leo, bomoka, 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 kwa jina la Yesu Kristo hai, kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu hai, kwa jina la Yesu hai.
Yes. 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 Yes.
Hautakaa usimame katika nguvu tena za giza, ukawe baraka, usiwe laana tena. Eh? Kwenu ni wapi? Ngara, fungua hii. Unanunua tu. Michomo iko moto. Tulia hapo hapo nje nikugonje.
Amen.
Namba moja. Namba moja. Wewe kama lango la nguvu za Mungu katika baraka za uzao kwenye ulimwengu wa roho umetekwa kupitia nyayo za miguu yako. Mimi nimeona mtu anavaa viatu vyako alafu nyayo zake zinabaki. Unavaa wewe, unatoa miguu, nyayo zako na nyayo zake zinaambatana, zinafuatana. Nyayo zako zimechukuliwa, mtu ameweka viatu kwenye viatu vyako miguu, ameondoka, ameacha nyayo zake. Spiritually, wewe umeweka ulikotoa miguu na zako zikabaki pamoja na za yeye, alafu zikatoka pamoja zikaenda safari. Safari ambayo zimeenda kushika hatua za kwako zisiende. Ndio maana mimi wakati na hata sina habari, naomba tusameane sisi. Sijui kama imefika muda mbaya kwa kweli. Ah, mnaniambia uongo. Mnaniambia uongo asi. Ha? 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 Oshwa kwa damu ya kondoo.
Yake umemwagika, umeoshwa kwa damu ya
Ume sio wewe. Wewe.
Iwe safi, uone upendo, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Unatakiwa na maombi, ufungu ukiwa unanionyesha. Siku ngapi hizo? Mbona sasa kwa nikasikia tena mimi? Mimi natoa msaada kwa rafiki yangu. Mimi hata sio tena pesa wakasirikia. Eti wanakasirikia kweli mimi kiwango ambacho mimi namwaibisha. Wewe unaona mtu ananywea siku nne unafunga na unaomba Mungu, alafu baada ya hapo ninataka